Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, kama unavyoona bado tuko hapa na kupitisha kwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye series ya Dunia. Huyu ni Kipepeo na mnajua kinachomkuta mle ndani. Hongera sana, unafanya kazi nzuri.
Asante.
Mzima lakini sema hongera wewe mrembo.
Mzima.
Mbona kama kwenye dunia unaonekana wa kawaida, ila huku live mimi ndo nawaambia ndugu zangu, bonge la mtoto. Upati shida sana kutongoza kwa namna ulivyo mrembo.
Kama mwanamke na hizo situation lazima ukutane nazo.
Na umekuwa ukikutana nazo sana kwa sababu ya labda urembo ulionao.
Yeah?
Yaani kama ina kwako inazidi.
Kawaida.
Unaona chukulia kawaida. Na wasanii wenzako pia wanakwambia jamani tukubali. Ni msanii yupi pale anakusumbua sumbua sana kupata kimapenzi?
Na kwanza sisi pale tunaishi kwa kuheshimiana sana. Yani pale mkubwa anamjua mkubwa na mdogo anamjua huyu ni mdogo. Kwa hiyo heshima, respect ipo.
Hongera, umekuja unafanya vizuri mpaka sasa hivi. Ilikuwaje? Kila mtu anapenda kujua Kipepeo akawepo kwenye Dunia ambayo ni series, kila mtu anawish kuwepo.
Of course mimi nilikuwa nyumbani, nikapigiwa simu kwamba unahitajika. Nilipigiwa simu na Basma.
Na mwenyewe mlikuwa mnafahamiana kabla.
Hapana, yani nahisi alipewa namba labda na mtu anayemjua ya. Kwa hiyo akampa namba, wakanipigia njoo ushuti, ndo nikaja.
Yes, kwa mara ya kwanza na wewe ulikuwa umeshaanza kuiona Dunia pia. Yes, kwa mara ya kwanza ulipokeaje?
Kwanza nilifurahi sana kwamba mimi naenda kwenye kuigiza katika series kubwa namna vile, yani nilienjoy sana. Yeah.
Ulikuwa ulishawahi kuigiza kabla au ndo mara ya kwanza?
Nilikuwa nishaigiza kabla huko.
Ulikuwa unapita kwenye makundi makundi.
Yeah.
Changamoto ya rushwa ya ngono ni kati ya vitu ambavyo vinawasumbua dada wengi sana. Nataka uniambie wewe ni namna gani unakabiliana nayo kwenye makundi na nini na ulivyo mzuri.
Changamoto zipo. Tena sasa kwa sisi watoto wa kike, yani zipo.
Yes.
Kwa hiyo ukisema mimi napambana, kweli Mwenyezi Mungu ndiye anakuonyesha njia ya kupambana. Ila ukisema naingia kwenye sanaa kwa ajili ya ujinga, yani kwamba kila mtu mtataka ni approach nidanganye niweze kushawishika, pia unaweza kaenda katika huo mwelekeo. Yeah.
Ni jambo la kujitambua kabisa.
Ni jambo la kujitambua.
Niambie wewe kwenye ile scene ambazo mara nyingi umekuwa ukicheza, kwanza kama ni mwizi mwizi, ni kama unawatapeli, ni kama unajua kucheza na akili za wanaume. Ndivyo ulivyo hata kwenye maisha yako ya kawaida.
Hapana, unavyoniona ndo nilivyo.
Kama nitajuaje? Mimi nimekutongoza.
Mbona Kapumba aliniona kwa macho akajua mstaarabu.
Lakini sasa alichokuwa ila yeye alikuzidi ujanja.
Kanizidi.
Ulikuwa una namna. Nini kilikufurahisha? Yaani hata kipindi mnacheza tu anakuambia bana, mimi mwisho na budget ya mwanamke ni 50,000. Na ulikuwa unafikiri yani kama ingekuwa ni kweli unakutana na mwanaume kiuhalisia alafu anakuambia hivyo kwamba budget ni 50,000 kweli.
Kwa mimi kazi yangu ambayo kwenye dunia nisingekubali kwa sababu napokea madili ya mbali wa Kongo, wa Nigeria.
Wanakuapproach DM.
Kwa hiyo kwenye dunia. Kwa hiyo angeniambia mapema kwamba bajeti yake kwa 50, mimi naweza hata kukubali, nisingekubali.
Tena tusingempa ukarimu.
Nisingekubali.
Asante sana. Sema wewe mwenye kipindi anakuambia hivyo ulikuwa unajisikiaje?
Kwanza nilishangaa ni bajeti kwa 50 afu tayari yani na mimba. Yani kwa hiyo nilichanganyikiwa.
Kwamba 50 tu imenipa na hivi. Kwa maisha ya kawaida, we ni mwanamke ambaye mwanaume ili akupate lazima uwe umekula kiasi gani ili sasa at least uanze kumfikiria.
Mimi nasemaga siku zote mapenzi hisia. Yaani hata kama mwanaume ni hana hela, ila kama umempenda mnaishi.
Na sasa hivi uko na mwanamume ambaye uko na hisia naye.
Yaani mwanaume ambaye nipo sasa hivi.
Nakuuliza yeye, sasa hivi una mwanaume ambaye una hisia naye? Anatazama interview tu.
Nitakwambia nje tukitoka hapa private.
Ni unaficha kwa hiyo.
Private.
Kweli na kumzungumzia.
Hiyo masuala ya private tutaongea baadaye.
Kaka, sitaki kuzungumza chochote. Sema tuzungumzie namna ambavyo sasa uhusika wako umekuwa mkubwa na watu wanakutazama kwa namna hiyo. Nini kimebadilika kwenye maisha yako?
Kikubwa sana, japo sijaianza mwanzo series ya dunia, lakini kwa hapa nilipofikia namshukuru Mungu, na pili namshukuru sana bosi wangu kwa sababu bila yeye mimi nisingeweza kukaa. Yaani Mungu azidi kumpa nguvu popote alipo na anaponisikia.
Hongera sana. Sasa Matt pia amerudi, yule ambaye alianza mwanzo na mapokeo yamekuwa mazuri. Nataka uniambie wewe mwenyewe ulijisikiaje kuona Matt eti hayupo na nini? Ilikuwaje?
Hamna, ilikuwa ni swala la kawaida kama msanii, sababu kuna huwa hitilafu zinatokeaga. Ehe, kwa hiyo niliona tu kawaida kwa sababu wote ni wasanii. Yeah.
Shemeji yako kwa Matt unamjua?
Shemeji nje ya movie au?
Ile nje kabisa yeye. Unamjua? Aliyempa ujauzito.
Haya maswali sasa kamuulize mwenyewe.
Anakuuliza
Atakupa majibu kamili.
kama shemeji yako, nisijasema kama mpenzi wako wewe. Yeye mambo ya mpenzi wake nitamuuliza. Ila wewe kama shemeji yako.
Kama shemeji yangu yeye anamjua. Ndio maana nakwambia maswali mengine kamuulize yeye mwenyewe, atakupa majibu kamili.
Unaogopa kuingia kwenye mtego.
Na hamna, ila ni vizuri zaidi ukaenda kumwambia mwenyewe.
Lakini kwa sasa hivi unaonaje kwanza kwamba si nilimhitaji kwamba yeye awe na mimba, na kweli ana mimba ya kweli. Mimba nyingine zinafaa za kutengeneza. Hiyo kwenu mnaichukuliaje?
Mimi kwangu mimi naona kama ni mimba kutengeneza.
Unaamini kama mimba? Mimi nimemwona
Kwa sababu series imetaka awe na mimba, na kama na mimba kweli.
sasa, ndo nakuuliza hiyo mnaichukuliaje?
Kawaida.
Huoni kama mlimtuma kwamba kabebe mimba huko? Wakati kulikuwa na uwezekano wa kutengeneza pia kawaida.
Kwangu mimi bado sijaamini kama ana mimba.
Mbona mimi nimemwona bwana.
Basi ni macho yako.
Hatari sana, mimi nimefurahi sana Kipepeo kupiga story na wewe. Kitu ambacho ungependa kuambia mashabiki.
Nawapenda sana. Kama mtu ana nia kufanya kitu afanye kwa moyo mmoja. Ehe, asijaribu kushawishika na kitu chochote. Yaani kama mtu anaamua kupambania ndoto zake azipambania haswa. Na cha pili nawapenda sana. Ya, naendelea kukupa support. Asante.
Kabla ya yote nichukue kwanza namba kabla ya yote. Nataka kata interview. Achele kunirekodi huyo. Achukua namba.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need. Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.